Shule, lakini kwanza fedha tumepata kutokana na mradi wa BOOST, ni Mheshimiwa Rais ametuletea, na hii baada ya kufanya upembuzi yakinifu wa idadi ya watoto kwenye mashule ambayo yanazunguka. Kuna shule ya Ikwiriri, kuna shule ya Umwe, kuna shule ya Azimio na shule ya Mgomba. Pamekuwa na mrundikano mkubwa sana wa watoto kwenye darasa moja, kiasi kwamba hata kinapofika muda wa mitihani inakuwa shida kwa watoto kufanya mtihani ipasavyo. Ilifika sehemu watoto wanaenda kuomba kwenye taasisi zingine za umma kuweza kufanya mitihani. Sasa nini kimefanyika? Baada ya kuletewa pesa hizi ambazo tutajenga shule nzima complete hapa, zaidi ya milioni 475 zitatumika ujenzi wa hii shule. Hii shule itasaidia kupunguza ule mrundikano kwenye hizo shule nilizozitaja. Watoto wengi watahamia hapa sasa, ili tupate relief kwenye zile shule zingine kuweza kupata nafasi ya kutosha. Na tumeona idadi kubwa ya watoto wanatoka kwenye maeneo ambayo yako jirani na eneo hili. Ndio maana tumeazimia shule ijengwe hapa ili basi zile shule nyingine zitapikie hapa watoto na kule tuweze kupata unafuu wa watoto kuweza kukaa vizuri kwenye vyumba vya madarasa ambavyo vipo kwa sasa.
Na tunataraji mradi huu utakamilika baada ya muda gani?
Huu mradi kwa mpaka sasa kwa maelekezo tunatakiwa inapofika mwezi wa 6 tuwe tumekamilisha. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuendelee kupambana, na ndio maana tumeomba wananchi kushiriki kwenye ujenzi wa shule hii. Lakini pia viongozi wetu wa chama na serikali wote tushikamane kwa pamoja tuweze kuhakikisha tunafikia malengo ya serikali. Inapofika mwezi wa 6 tuwe tumekamilisha ujenzi wa shule.
Katika kutekeleza huu mradi tunatumia force account ama tunatumia mkandarasi katika kutekeleza?
Utekelezaji wake tunatumia force account, na ndio maana tumeomba sana wananchi washiriki, ni force account.
Wito wako ni nini kwa wananchi katika kujitokeza katika mradi?
Wito wangu, wananchi wenyewe wameona mrundikano wa watoto kwenye shule ambazo zinawazunguka, lakini wananchi wameona hitajio la shule. Tumeona mpaka kieneo kijiji cha Kipwigiri tuna hitajio la shule, maana kuna watoto wengi. Sasa wito wangu ni nini? Wito wangu ni kwamba wazazi au jamii inayozunguka maeneo haya ni kushiriki kwenye ujenzi, tupate ile nguvu ya wananchi iweze kuchangia kwenye ujenzi wa shule. Sasa hizi milioni 475 tunaona kwamba haziwezi kutosha, haziwezi kutosheleza kwenye ujenzi tukafikia yale malengo tunayotarajia. Lakini wananchi kama watashiriki ipasavyo, na ndio maana nimewataka viongozi waandae utaratibu mzuri ili kuzipangia jamii zinazozunguka hapa ushiriki wao. Isiwe kama kila siku mwananchi anakuja, baadaye atafika tu atachoka, hata kuja, na asipokuja na mwenzie hata kuja pia. Matokeo hatuwezi kufikia malengo. Lakini kama viongozi watawapangia kaya hizi, idadi hizi zitafanya kazi leo, kesho zinabadilishwa zinakuja kaya zingine, kesho kutwa, baada ya wiki tutahakikisha kwamba kila siku kuna wananchi ambao wanakuja kushiriki kwenye ujenzi wa shule hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaiona serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inapambana ama inaleta jitihada kubwa sana kutuboreshea elimu, kutujengea majengo na kutuletea walimu ili wafundishe watoto wetu. Lakini tunaona kidogo kuna mdololo kwa baadhi ya wazazi hawashirikiani vizuri na walimu kuwaleta vijana shuleni. Una wito gani kwa wazazi kupitia jambo hili?
Ni kweli kuna maeneo mengi kumekuwa na hiyo tatizo, lakini kwa sasa tulianzisha mkakati ambao viongozi wetu wa kata, watendaji wa kata, tulikuwa tunawakumbusha wana hiyo sheria ya kumfanya mzazi asiyepeleka mtoto shule kumchukulia hatua. Kwa hiyo tulianza kuchukua hatua kwa baadhi ya wazazi ambao walikuwa wanasababisha huo mdololo, na sasa hivi tumeona kasi inavyozidi kuongezeka, na ndio maana mmeweza kuona mrundikano wa watoto kwenye mashule, kwa sababu mwitikio wa wazazi umekuwa mzuri tofauti na siku za nyuma. Ni kwa nini? Kwa sababu tumetumia mekanizmu ya kutumia viongozi wa kata kuanza kuchukua hatua kwa wale wazazi ambao wanawarudisha nyuma watoto kwenda shule. Kuna wazazi wanaowashawishi watoto wasifanye vizuri kwenye mitihani. Kuna wazazi wanaowashawishi watoto waolewe, watoto wa kike, kwa kuogopa pengine gharama ya kuwasomesha elimu ya sekondari. Kwa kuchukua hatua kule, saizi wazazi wengi sana wameleta mwitikio mkubwa, na ndio maana umeona kumekuwa na mrundikano mkubwa wa watoto kwenye mashule.
Asante, shukrani.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakwenda kutekeleza mradi wa madarasa.
Asante sana.
Je, kutakuwa na nyumba za walimu kwenye ile eneo?
Yes, hili eneo limekuwa planned. Tumesha plan. Yaani master plan hapa tumeshaitengeneza. Kama mnaona hapa tunaanza jengo la utawala. Kwa nyuma hili jengo kutakuwa kuna madarasa 14. Lakini upande wa huku chini kutakuwa na eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule, wa nyumba za walimu. Kwa hiyo nyumba za walimu hapa zitajengwa.
90.7 Rufiji FM. Rufiji FM.